Hello, habari, mambo. Karibuni tena kwenye chaneli yetu. Kama kawaida, mimi nawaletea vitu ambavyo unaomba na kuletea, unauliza na kifanyia utafiti na kuletea. Leo nimekuletea suluhisho moja matata. Suluhisho la nini? La dark arms, dark inners. Yani kama wewe unasumbuliwa na kwapa kuwa jeusi, kwapa kutoa harufu, yani naweza nikasema kwamba sehemu zote ambazo unaona wewe ni ngumu kutakata, kweli hii ni kiboko. Haya, sehemu ambazo mara nyingi ni ngumu ni wapi? Ni sehemu za kwapa, sehemu za kwenye mapaja katikati na sehemu za kwenye viwiko huku. Ndio huwa ni sehemu ngumu sana kutakata. Haya, hizo ni sehemu hasa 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 sensitive kukatakata huku huku na katikati. Lakini kwenye huku na huku unakuta ni mtu labda anatumia lotion au anatumia cream, inakuwa inamletea sugu. Kwa hiyo kama wewe una sugu pia, hii ni ya kwako, kwa sababu itakutolea sugu zote ambazo unaziona, kama ni miguuni, kama ni magotini. Haya ni wewe mwenyewe. Haya, tunapotoa tiba tuangalie na angalizo kwamba nifanyeje ili nisirudi tena kwenye ile hali na jinsi gani ya kumaintain ile hali. Haya, kwa ninavyojua mimi kuhusiana na weusi kwenye kwapa, sana sana inasababishwa na kunyoa, unyoaji. Angalia unavyonyoa. Kunyoa sana sana, kama unatumia wembe, nyoa kwenda chini, usinyoe kwenda juu. Nyoa kwenda chini. Yani kama unanyoa, chukua mashine yako, nyoa kwenda chini. Na unavyomaliza kunyoa, make sure unapaka kitu ambacho kita protect. Either kama ulinunua ile sabuni niliyowaonyesha last video, last two video, kuna ile sabuni ya maji inaitwa Intimate Cleanser. Ukimaliza kunyoa haraka, oshea ile pale, unaweza ukaiweka kwa muda, ukamaliza ukaoga kama kawaida. Ile inasaidia vizuri sana. I'm talking about this. Hii pia ni nzuri sana after shave. Jamani, ni nzuri, naitumia na wengi wanaitumia na imeshawapa. Ndio maana kila saa napenda kuisema kwa sababu iko ndio iko karibu, naweza nikaionyesha mfano. Haya, ukimaliza kunyoa, kwanza nyoa kwa kwenda chini. Ukimaliza kukwangua kwa kwenda chini, unamaliza una apply hii hapa kwa muda, wakati unaingia unajiandaa kuingia bafuni kuoga. Sehemu zote ambazo unahisi mwenyewe. Hiyo ni sababu ya kwanza nimekuambia inayosababisha kwapa kuwa jeusi. Tunakosea jinsi ya kunyoa. Inasababisha ndio inaenda inatibua ile na ile ngozi, inasababisha vipele na vipele, au inasababisha kuwa na alama nyeusi. Aya, kitu kingine ambacho kinasababisha kwapa kuwa jeusi ni tunapooga. Wengi tukioga, tukimaliza kuoga hatujifuti, hatujikaushi. Hii ni kwa wote, wanaume na wanawake. Wengi sana tunarashi kufuta uso, shingo, sehemu zingine sijui nini, ila sehemu ambazo tunasahau kuzifuta kwa uangalifu ni sehemu za kwapa, chini ya maziwa, sehemu ya kwa bibi huku chini ndio huwa tunasahau sana kufuta. Sasa unafanyaje? Unapomaliza kuoga, cha kwanza chukua taulo, jikaushe kwanza. Hakikisha unajikausha vizuri sana hizi sehemu. Tena ingependeza unatenga kitaulo chake kwa huku chini na huku. Unajikausha vizuri, ukishamaliza ndio unapaka sasa unachokipaka juu. Kwa sababu tunapokosea ni pale tukishajifuta, umeshapaka mafuta sehemu, unakimbilia deodorant unapaka wakati bado kuna maji. Kwa hiyo yale maji yanaenda yanasababisha uchafu unajirundika, inakuwa dead skin. Nadhani mpaka hapo mmenielewa jinsi gani ya kujitunza eh? Sasa tunaenda sasa kwenye tiba. Tiba, nitakuwa na vitu leo vichache sana ambavyo vitakusaidia na naweza nikasema kwamba ni master na hauta experience tena hilo tatizo iwapo utafata taratibu zote za utaratibu huo. Sawa eh? Haya, twende tukaone ni nini, inasaidia nini na kwa siku ngapi, au sio? Haya, kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Comment yako mimi ndio inanipa moyo, inanipa nini?
Inanimotivate nini nikuletee. Yaani kwa kweli najisikia vizuri unavyo comment, na wale ambao tayari mnakuwa mnatumia kile ambacho na share na wewe una comment pale chini. Kwa kweli nashukuru sana kwa matokeo yenu mazuri. Kile mnachopata nyie na mimi ndicho ninachofurahia. Haya, twende kwenye meza yetu. Tuko nacho ni coconut oil. Coconut oil hii ni organic virgin coconut oil. Coconut oil ambayo ni mafuta ya nazi. Kama tunavyojua ni mafuta ambayo yenye nguvu sana katika kulainisha na kurestore ngozi kavu na ngozi ngumu. Namaanisha ngozi zote ambazo nimeshazitaja hapo kama kwapa, katikati ya mapaja, hata ngozi ya sehemu ya makalio. Makalio unajua na yenyewe huwa ni magumu sana. Kwa hiyo hii inaenda inasaidia sana. Kwa hiyo itakufanya ngozi yako itakuwa laini kwa sababu inaondoa dead skin na ku restore ngozi upya, inakuacha ukiwa na unyevunyevu, kwa hiyo hautakuwa mkavu. Haya, kitu hii kwenye nani, kwenye hii hapa tutahitaji coconut oil, tutahitaji kama unavyoiona hii hapo, tutahitaji sasa inategemea sana wingi wa tatizo lako, ukubwa wa tatizo lako. Kama utataka tu kwenye kwapa tu, kwa hiyo kuanzia vijiko viwili, vijiko viwili, afu huwa imeganda, usiyeyushe, iache kama ilivyo. Kama itakuwa imeganda, kama itakuwa haijaganda basi iache kama ilivyo. Haya, kitu cha pili tutakachokuwa nacho ni Epsom salt. Sijui kama tunaijua wote Epsom salt. Kwa faida ya ambao hawaifahamu Epsom salt ni nini. Epsom salt hii ni magnesium sulfate. Hii na baking soda ni vinakaribia kufanana na vyote vinafanya kazi, yani vinafanya kazi katika usawa, lakini hii hapa ina nguvu sana kuliko baking soda. Hii magnesium sulfate ni madini yenye mfano wa chumvi, yamegunduliwa na wataalamu kwa katika kuchimba chimba kwao wakayagundua haya magnesium, hii madini haya, na ndio wakayaita Epsom. Hii kwanza nikwambie ina faida nyingi sana hii Epsom salt, tukiachana na kuenda kulainisha yani tukiachana na hili somo la leo la kwenda kulainisha ngozi ya tako, kwapa na sehemu za katikati ya mapaja. Pia ina kazi nyingi sana ukitumia hii Epsom salt, ina kazi nyingi sana. Kazi nyingine ni kama usafisha mwili, yani detoxification. Kizungu hichi bwana. Detoxification hukupa matokeo kama vile kuondoa maumivu ya mwili mzima kama yani ukiogea hii sabuni, ukiogea hii Epsom kwa mwili mzima, kama ukajiloweka hivi, itakuondolea maumivu ya mwili, inakuondolea stress, inakusoftisha mwili, inaondoa uchafu wote kwenye juu ya mwili. Vile vile inaondoa dead skin, kuondoa magonjwa ya ngozi kama miwasho, sijui mapunye, utangotango, sijui takataka zote ambazo unazijua wewe zinatokana, zinakuwa zinakuja juu ya mwili. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa, yani ina kazi nyingi sana. Vile vile ukichukua hii kwenye matumizi ya usafi wa ndani, unaweza ukasafishia nyumba, kama kusafishia sehemu ambazo hazitakati kama chooni, tiles, unaona kazi kama hizo. Ila hailiwi hii Epsom, hailiwi, ni tofauti na baking soda. Hiyo ndio tofauti yake. Epsom salt na baking soda tofauti yake, hii hailiwi wala haipiki kwenye chakula. Ndio maana nakwambia hii iko more powerful than baking soda. Yaani hii ina nguvu sana kuliko baking soda. Kwa hiyo ndio maana na prefer hii hapa. Ukiniuliza upatikanaji wake, nitakwambia nenda supermarket utaipata. Vile vile nisikuchoshe sana.
Ni kama nilivyoahidi kwamba chochote ninachokifundisha hapa, kama hauna yani kama hauwezi kukipata ulipo, basi unaniona mimi nakutumia nilipo, kwa sababu kila ninachofundisha nahakikisha kabisa kwenye maeneo niliyopo ninacho na nina uwezo kukusaidia kukipata ulipo. Umeona bwana? Haya. Katika hii Epsom salt kwanza tuione iko vipi. Nilikuwa nishaitumia. Kuna boksi kubwa na kuna vipakti vidogo vidogo kama hivi. Epsom salt yenyewe iko hivi. Iangalie hapa. Unaona iko kama chumvi kwa msioijua, kwa mnaoijua haya iko kama chumvi. Sasa hapa sisi tutakachotumia, tunatumia kijiko kimoja, na hapa ilikuwa imeshabaki kijiko kimoja. Unachanganya humo. Yaani nakwambia matokeo utayaona pale pale utakapoosha ngozi yako. Kwa hiyo kwa hapo tunatumia kijiko kimoja ya Epsom. Haya, tunakuja kitu cha tatu. Kitu cha tatu tutakachokuwa nacho, tutakuwa na coffee. Tutakuwa na coffee. Haya, coffee husaidia kuondoa uchafu na kulinda ngozi isijirudie tena lile tatizo. Coffee kwa sababu ina kafeini. Kafeini iliyoko humu huondoa dead skin na kuzalisha tishu seli mpya kwa haraka na kwa wingi. Unaona, itaisoftisha ngozi yako na kukupa muonekano mzuri, yani ulaini wake utakuwa kama ulaini wa mtoto mdogo, namaanisha hivyo. Kwa hiyo katika coffee tutahitaji kijiko kimoja kikubwa, ina maana hivi ni vijiko vidogo, ina maana vijiko viwili. Kwa hiyo tutakuwa tunahitaji kijiko kimoja. Haya, kitu cha nne na cha mwisho tutahitaji orange peels ambayo ni ganda la chungwa. Ganda la chungwa tunalifanyaje? Kwanza ganda la chungwa hapa tutahitaji ganda la chungwa na vijuisi kidogo vya chungwa. Kwa chungwa ina wingi wa vitamini C, hivyo huondoa weusi na kung'alisha ngozi yako. Ngozi itakuwa imeng'aa, itakuwa na mafuta mafuta, ngozi yako haitapauka wala kujirudia tena na tatizo. Kwa hiyo vile vile itakukinga na magonjwa mbalimbali kwenye ngozi yako na kukufanya uwe na ngozi imara, soft na ya kupendeza. Vile vile hii ganda la limao, ganda la chungwa litafanya usiwe na harufu kabisa, kama ni harufu ya papa, haya juu ya kwa bibi pale, kama ni harufu ya kikwapa, harufu itakata kabisa utakapokuwa unatumia zoezi hili. Yaani hautaamini. Yani nasubiri sana nione komenti zenu ambavyo mmejaribu, mtaniambia kama wewe unakuwa una tatizo la kunuka nuka kule chini, ukisugulia hii hapa weusi unaondoka pamoja na harufu yake. Kwenye kwapa pia harufu ya jasho kali inaondoka, inakata. Kwa hiyo kwa hapa tunakachofanya, nitakuwa nimelikata kidogo chungwa kwa sababu ninachotaka ni ganda pamoja na juisi kidogo. Kwa hiyo nimelikata kidogo kama hivi. Naanza kwanza na kwangua maganda. Nimechukua greta, nataka maganda tu. Ngoja kwanza tufanye kwa hivi, utavichanganya. Kimaliza hapo nakamulia juisi kidogo. Kama utapima kwa kijiko basi itakuwa ni kijiko kimoja au vijiko viwili. Kamua juisi yake. Kimaliza ndio nachukua sasa na kwangua ganda. Unaona, nakwangua ganda.
Haya, hapo hapa nadhani kimeshafika kijiko kimoja, ka kijiko haka kadogo. Tutamix humu. Haya, twende tukaone jinsi gani ya kufanya. Haya wapenzi, nachukua mchanganyiko wetu ndio huo, una scrub kwa muda. Inapendeza kama Epsom ukiweka ya kutosha, yani mpaka ukiwa unasugua hivi unaisikia kabisa ina hivyo yani. Kwa hiyo unasugua sehemu zote zote ambazo unazihitaji zing'ae. Ukimaliza unaiacha kwa muda kama dakika 20 au 30. Ukimaliza unajisafisha. Haya, baadaye kama utatumia kitambaa kufuta ama utaenda kuoga moja kwa moja ni wewe sasa. Mimi hapa nafuta ili uone matokeo yake. Nafuta ili uone matokeo ya papo kwa papo. Kama unaona, umeona ili sijalifanyia, unaona ina kama ukungu ukungu weusi. Ili hapa ndo nimelifanyia. Jamani, matokeo ni kwa papo kwa papo, unaona. Haya wapenzi. Haya jamani, natumai mtakuwa mmeona jinsi gani inakuwa ni nzuri. Haya, tukutane tena video nyingine zijazo, kwa sababu nakuwa nakuja kwa staili tofauti tofauti kadiri ya vile ambavyo wewe unataka mimi nikutendee. Haya, usisahau kumwambia mwenzio kama wewe ni mgeni umepita hapa kwa bahati mbaya, karibu sana, uko katika channel sahihi. Usisahau kusubscribe na kuwasha notification ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Haya, kwa elini, Mungu awabariki.